Mimi huwa nasema hivi, haya mambo yanahitaji kujipanga vizuri. Sikumbuki, lakini watu wengi si wanakuja ofisini kwangu. Kwa hiyo wanapokuja na mimi huwa nawapa maneno maneno yangu. Kuna watu walikuja kwangu nikawaambia migogoro iliyoko Kiteto. Tukitaka kuitatua migogoro hii iliyoko Kiteto hii ya wakulima na wafugaji, ukipata mradi ambao ni wa wafugaji, kwanza jua kiini cha mgogoro wa mkulima na mfugaji ni nini? Kiini actually cha mgogoro, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni maeneo ya kilimo. Sasa unapopata program ambayo inagusa wafugaji, sasa ili huyu mfugaji ili eneo lake awe nalo vizuri, usimwache mkulima nje. Kwa nini? Ukimwacha mkulima nje atatamani lile eneo la mfugaji. Sasa ili asitamani eneo la mfugaji, huyu mkulima mfundishe kilimo bora, yaani njia bora za kilimo. Hakikisha kama anataka eka labda anataka kuvuna magunia 500, wewe mwambie kwamba badala ya kulima eka 100 ili upate gunia 500, mimi nataka ulime eka 25 tu upate gunia 500. Which means atapata gunia 20 kwa eka, ambayo kwenye eka 25 anapata gunia zake 500. Yaani afundisho hilo alafu litokee, utakuwa umepunguza msongamano wa yeye.